Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu. Tunamshukuru Bwana Yesu tena kwa ajili ya siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 7, ni wiki jipya kabisa. Tena tunamshukuru kwa sababu ametupa neema ya kuweza kuiona siku ya leo na wiki hili lingine jipya kabisa katika maisha yetu. Ninamtukuza Bwana Yesu sana, nami ninaamini ya kwamba hata wewe mtu wa Mungu u mzima kabisa, hata wewe mtu wa Mungu unayenisikia, ninaamini ya kwamba neema ya Kristo iko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya mambo mengi, lakini acha nimshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote ambao wanaendelea kushuhudia na kuniandikia message na kunipa ujumbe kwenye inbox yangu wakisema ya kwamba kupitia mafundisho au maombi Mungu amejidhihirisha kwao, na Mungu amekuwa mwaminifu sana kwenye maisha yao. Lakini acha nimtukuze Mungu kwa ajili ya mjumbe wa siku ya leo. Baada ya maombi ya asubuhi, mtu mmoja akaniandikia ujumbe akaniambia namshukuru Mungu kwa sababu toka tulivyoanza kufanya maombi ya kukamata wakati, siku ya Jumatatu tunafanya maombi ya kukamata wakati, tunakamata wiki letu, mambo yake yamekuwa yakienda vizuri. Ninamtukuza Bwana Yesu katika hilo, na ninaamini ya kwamba na wewe mtu wa Mungu ambaye kwa leo huna ushuhuda, kesho utakuwa na ushuhuda, kwa sababu Mungu wetu anaendelea kutenda kazi sana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo nataka kuzungumzia kwa habari ya sheria, vifungo ambavyo watu wengi wanakamatwa kwa sheria. Unajua mtu mwingine anaweza akajiuliza maswali, kwa nini kisheria? Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 7 na mstari wa 21 mpaka 23. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tusome Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 7 na mstari wa 21. Biblia inasema, basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi na nitakaye kutenda lililo jema lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali, na naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ni mtumishi wa Mungu Paulo alizungumza kuyasema, lakini alikuwa anajaribu kufunua siri ya kwamba katika maisha ya mwanadamu amekamatwa kisheria. Unajua watu wengi hawajui. Ngoja nikuibie siri. Katika ufalme wa shetani wanatenda kazi kisheria, asikudanganye mtu. Shetani hawezi kukukamata au kukuteka kwa aina yoyote au kukutesa kwa teso lolote bila sheria. Kwa hiyo ufalme wa shetani wanatenda kazi kisheria. Na ngoja nikupe siri moja. Siku moja Bwana Yesu alipokuwa akinichukua akaanza kunifundisha branch namna shetani anavyotenda kazi maeneo tofauti tofauti. Nakumbuka hiyo siku kuna wakati katika ushuhuda wangu nilizungumza kuhusu maanga 7. Hiyo ni moja ya branch ambayo shetani anaitumia. Shetani baada ya kutupwa kule kuzimu hakuishia kukaa kuzimu, aligawana maeneo ya kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta kwamba kuna wengine wamepewa anga, na huko kwenye anga wanatenda kazi kwa sheria tofauti tofauti ili kuwakamata wanadamu. Ngoja nikuibie siri moja. Mwanadamu wakati wowote unapotembea, unapofanya kazi yako yoyote, unatakiwa kujua ya kwamba wewe uko kwenye target kati ya falme hizi mbili, falme wa shetani na ufalme wa Mungu, kwa sababu wewe ni mtu ambaye uliletwa duniani kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Falme hizi mbili, ufalme wa Mungu ili kutimiza mapenzi ya Mungu. Sasa mwanadamu anapokuwa ameshindwa kukaa kwenye sheria za Mungu, tayari anaanza kutumikia katika ufalme wa shetani. Sasa katika hizi falme mbili, kila ufalme una sheria yake, unatenda kazi kwa sheria, na ufalme wa shetani unatenda kazi kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku ya leo ni ndani ya hili wiki nitajaribu kugusia falme tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano unapozungumza kwa mfano mambo ya sheria za nchi, unakuja kwenye nchi kuna katiba, na hiyo katiba inawafanya watu waishi vipi, na ndani ya hizo katiba kuna sheria, ndani ya hiyo katiba kuna kanuni. Yaani kanuni ni ile utendaji kazi wa kuitendea kazi ile katiba. Kwa hiyo hata ufalme wa shetani huko hivyo. Nakumbuka hiyo siku Bwana Yesu alinipeleka katika anga la kwanza, akanifundisha mpaka anga la saba. Japo sijajaribu kuishuhudia kwa upana sana, lakini kuna wakati mwingine Bwana Yesu alijaribu kunifundisha kwa habari ya ile kikundi kinachotenda kazi huku duniani, yani chini ya nchi, yani huku kwenye ardhi wanaotembea. Ukiona katika serikali au katika nchi kuna majeshi ya anga, kuna majeshi ya maji, ya majini, sijui kuna majeshi ya nchi kavu, sijui kuna majeshi ya chini ya ardhi. Iko hivyo hata katika ufalme wa shetani. Sasa wakati hii na wiki hili nitajaribu kukuelezea siri ambazo wanajaribu kuzitumia ili kwa ajili ya kumkamata mwanadamu. Kuna wakati mwingine tunatembea barabarani, lakini kuna mapolisi wa kipepo wanatuchunga, na wenyewe wanakuchunga kidogo tu ukosee sheria. Ukikosea sheria ya Mungu wako kidogo tu umekwisha kukamatwa. Ninajaribu kuzungumza haya kwa sababu gani? Ninataka wiki hili tushughulike na vifungo vyote tulivyokamatwa kisheria. Watu wa Mungu, nitajaribu kukufunulia siri iliyopo kwenye maeneo ya vifungo ambavyo ulikamatwa kisheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo anagundua kwamba ipo sheria iliyomkamata, na hiyo sheria imetumia viungo vya mwili wake wakati mwingine, na ndio maana kwenye hii mistari akataja akili yake, na anasema kwamba kati ya sheria ya Mungu na sheria ya mwili vinapingana hivi viwili. Na nilizungumza nikasema kwamba shetani anautumia sana mwili wa mwanadamu ya kuhakikisha anamkamata, na ndio maana na kitu ambacho kikubwa kabisa shetani anachokitumia ni mwanadamu kutokuwa na kiasi. Kumbuka ulipoumbwa katika kila eneo uliwekewa kiasi, mipaka, uliwekewa mipaka katika maeneo mengi sana. Katika kunena kuna mipaka, kupitia kinywa chako unaweza ukajikuta umekosea sheria ya Mungu ukakamatwa. Na ndio maana Biblia inasema kuna uongo, kuna usengenyaji. Sasa inategemea haya maeneo na kinywa chako unakitumia vipi. Kiungo cha kinywa chako kinaweza kikawa kimekamatwa, wewe hujui. Na wakati mwingine hata kupitia kusikia, viungo vyako vimekamatwa katika kusikia, umesikia mambo yenye kukuumiza yakaingia moyoni mwako. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba ni nani kama mtumishi wangu anasikia mengi lakini hayatii moyoni. Maana yake masikio ni mlango, ni kiungo mojawapo ambacho kinapitisha, kuhakikisha kinapitisha kitu kiwe kizuri au kibaya. Watu wengi wamepitisha kwenye masikio yao, wamesikia mabaya kuwahusu, wakapatwa na uchungu. Uchungu ni moja ya sheria ambayo Mungu hataki. Kwa hiyo ukiwa na uchungu kwenye moyo wako, tayari umeruhusu shetani akukamate kwenye maeneo fulani na aanze kutenda kazi kwenye maisha yako. Unaweza shetani kupitia kusikia akapanda chuki ndani yako. Ukisikia neno kusamehe na kadhalika na mambo mengine, ni kupitia hii milango ya kiufahamu. Kuna uwezekano ulitazama kitu fulani, ukasikia kitu fulani ndani yako kukapita, kukaingia mdudu mwenye kutokusamehe, akaingia mdudu wa uchungu katika maisha unayoishi. Shetani anatumia sana viungo vya miili yetu, na wakati mwingine anatumia mazingira tunayoyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kupitia hivyo shetani anapata nafasi ya kukukamata katika eneo fulani la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wiki hili tutashughulika na kufungua vifungo vinavyotokana tulizokamatwa Sheria. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana katika hilo. Siku ya leo nitaishia hapa kusema haya machache, lakini kesho tutaendelea, na ninatoa sasa tangazo ya kwamba Jumatano tutaanza maombi ya kufunga pamoja na kuomba, kwa sababu kuanzia leo Jumatatu na Jumanne nitajaribu kufundisha, na naamini kuanzia Jumatano watu tutakuwa tayari tumeelewa ninamaanisha nini na Mungu anataka nini katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana kwa siku ya leo. Tuishie hapa. Amen.